Alafu baadaye akakata roho. Kwa hiyo hakushuka pale na kuanza kukata kwenye mitaa, lakini kama angeshuka msalabani akaanza kukata kwenye mitaa, ingempasa habari njema hii aihubiri kwa watu wengine, lakini alishindwa kuhubiri kwa watu wengine kwa sababu safari yake iliishia pale. Alipata zawadi tu ya kwamba leo hii utakuwa na mimi wapi? Peponi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe na mimi tumepewa fursa ya kumpokea Yesu, alafu hatukufa, tunaishi, anatutia nguvu ili tukawahubirie watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya. Huo ndio utumishi. Na huo ndio utumishi wenye kiwango cha chini, ambacho hicho kiwango cha chini kinahitaji unyenyekevu. Watu wanaweza kukaa nyumbani wakaangalia television, lakini watu ambao wenye jukumu lile ambalo hilo jukumu hakuna anayelijua, lakini Yesu analijua kwa sababu amekupa wewe, ataacha kuangalia na ataenda kuwahubiria watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa sababu ni unyenyekevu tu ndio unaokusababisha wewe uende kuwafikia watu wengine. Na hapo ndipo ambapo Bwana atajidhihirisha. Ndio maana nasema kwamba aliye na kidogo atapewa. Haleluya, ataongezewa. Lakini yule asiye na kitu, hata kile ambacho anadhani kwamba anacho atanyang'anywa. Ndio maana unakuta kwamba wakati mwingine umeokoka na unaendelea unaendelea unaendelea, miaka inaisha, lakini hakuna matokeo kwenye wokovu. Hakuna matokeo ya ishara. Hakuna matokeo hata mtu mwenye pepo hata siku moja hajawahi kutoka kwenye maisha yako. Ni kwa sababu gani? Umejisahau. Hakuna kazi ambayo inaonyesha ambayo unaifanya. Yesu anaambatana na wale ambao wanaojua jukumu. Kwa hiyo jukumu hili sio mpaka tupewe kanisani. Jukumu hili ni original moja kwa moja. Pale tulipoitwa tunataka tuwafikie watu wengine kwa ajili ya habari njema za ufalme. Haleluya. Ingawa makanisa sasa hivi tunakuwa tunatenganisha katika zile huduma tano tunavozizungumza, zile ni huduma. Haleluya. Kuna uinjilisti ambao uko kwenye viwango vikubwa. Hao ndio tunaweza kuwaita nani? Wainjilisti. Haleluya. Mzee wetu Kulola, ukisoma hata kitabu chake cha history, alienda akasoma chuo cha Biblia. Lakini alifanya kazi kubwa sana kabla hajaenda chuoni. Baadaye akaona ngoja aende kwenye chuo cha nini? Cha Biblia. Akaenda akasoma, anasoma alafu anaangalia ndani mwake ile hali, lile fukuto ambalo liko ndani mwake. Akaona hapa anapoteza muda hapa. Akaenda akawaambia, jamani, yani mimi hapa. Wale walimu tena walikuwa walimu ambao na wao waliokuja kipindi hicho walikuwa ni walimu wa kiroho. Walipomwangalia yule mtu anapozungumza, wakasema kwamba huyu tunamuweka tu hapa chuoni, lakini sisi tumruhusu. Aruhusiwe huyu mtu akafanyaje? Akafanye kazi. Kwa hiyo hakumaliza kile chuo, ikabidi aondoke. Kwa sababu gani? Huduma ya uinjilisti iko ndani mwake na inawaka moto, na hakuna sehemu ya kuzuia kwa ajili ya kukaa pale chuoni. Anatamani hata wanafunzi wake wale awahubirie tena. Wakaangalia hivyo akasema kwamba huyu mtu ngoja afanyaje? Aende akafanye kazi. Na katika Tanzania hii sijui kama kuna mtu ambaye ameshawahi kutokea kama Moses Kulola. Kila kanisa linaloanzishwa huwa wana historia yake. Hata kama hawajawahi kumuona, lakini kwenye kitabu huwa wanasoma, wanaangalia kwamba hapa kuna historia. Tofauti na sasa tuna wainjilisti kanisani. Wainjilisti kanisani, hamna kazi ambayo inayoonekana ya wainjilisti kanisani. Lakini watu wanaitwa wainjilisti. Lakini kazi ya uinjilisti, anakaa miezi 6 hajawahi kuleta mtu hata mmoja wapi? Kwa Yesu. Mwinjilisti ana ushabiki wa mpira, hata kanisani haendi. Mwinjilisti mwenye fukuto la kiroho ndani. Usipoanza kwa machache huwezi kuaminiwa katika yale makubwa zaidi. Sizungumzi habari ya uinjilisti sana, lakini nazungumza habari ya kiongozi. Kwa hiyo wewe hapo ni nani? Ni kiongozi. Kwa hiyo nikizungumza habari ya kiongozi, unaweza ukaenda zaidi ukasema kwamba wazee wa kanisa, ukasema nini na nini. Hawa ni watumishi tu ndani ya kanisa. Tena hawa ni watumishi katika wale ambao wameokoka. Lakini jukumu ndani mwao lipo pale pale.
Ukiwa askofu, ukiwa mchungaji, ukiwa mzee wa kanisa, ukiwa katibu, ukiwa nani, lengo la injili kuwahubiria watu wengine liko pale pale, haliondoki. Kwamba Mungu sasa ameniita nina kanisa, kwa hiyo mimi sihubiri tena. Bado jukumu liko pale na kidole kinakulenga. Unapaswa uende ukahubiri habari njema kwa watu ambao hawajasikia habari njema. Kwa hiyo lazima Mkristo awe na mkakati wa kuweza kuhubiri habari njema, kwa sababu jukumu hilo ni la kwako kabla hujachaguliwa kwa kitu chochote kanisani. Tunaelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Na katika vitu ambavyo tunatakiwa kupata heshima, na Yesu alichosema kwamba mtu akitendea kazi maagizo yangu, Baba wa mbinguni atamheshimu. Maagizo ya Yesu aliyoagiza kwa kanisa, agizo kubwa ni kuwafikia wengine kwa habari njema ya ufalme wa Mungu. Hiyo tutapata heshima mbele za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea kwenye maisha yako vya ghafla, wakati mwingine usivyovijua. Ni neema tu ya Mungu ambayo inaweza ikasababisha kwa kuwafikia watu wengine habari njema za ufalme. Haleluya. Kwa hiyo uongozi ni utumishi ukiwa na maana ya kutumika. Sasa kama wewe ni kiongozi lakini hujatumika kwenye nafasi yako, ni kwamba ulishika ile nafasi ya uongozi lakini hukuwajibika katika ile nafasi ya uongozi katika utumishi. Yaani ni kiongozi lakini kwenye utumishi ni mfu. Na hao watu ambao umewafikisha hapo ulipo ni kwa sababu hukufanya kazi ya utumishi, isipokuwa ulikaa kama kiongozi ukawazuia wengine wasiende mbele zaidi. Ndio maana tunasema kwamba hata katika kanisa letu tunapokuwa tunachagua viongozi, sio dhambi kuja kusema kwamba mchungaji, hii nafasi siwezi, ili akapewa mtu mwingine akaifanyia kazi, na hata watu wengine ambao viwango vyao vilikuwa chini zaidi kupitia wewe vikaweza kuonekana ili kuendelea mbele zaidi. Hatari ya kuwa na viongozi ambao si watumishi, hawa ndio wanageuka wanakuwa watawala. Hao ndio wanageuka wanakuwa nini? Watawala. Na mtawala kazi yake hataki mtu mwingine akainuka. Kazi ya utawala, hutaki mtu mwingine akainuka. Na akiinuka mtu mwingine, unataka familia yako ndio iinuke. Hutaki mtu mwingine akainuka. Fuatilia hata wafalme. Wakati nimeenda juzi Dubai, nilienda tukazunguka kwenye maeneo tu, ingawa huko ndani kwa huyo mtoto huwezi kwenda. Lakini yule mtoto sasa hivi ana eneo nzima kubwa kabisa, yani kuanzia tuseme kuanzia Chukwani ile mnaita Buyu ile kuja hivi kote hivi mpaka maeneo haya ya Mombasa, ni eneo la mtu huyu mmoja. Lakini huyo anaandaliwa sasa kuwa mfalme. Baba yake ndio mfalme. Kwa hiyo wanamwandaa kuwa nani? Kuwa mfalme. Kwa hiyo ana eneo kubwa kubwa kweli kweli na majumba ya kifahari, kwa sababu anaandaliwa, kwa sababu baba anamrithisha mwanaye. Lakini je, huyu baba hakuona kwamba kuna watu ambao Mungu aliwaweka karibu wanaweza kuwa viongozi? Ni kwa sababu gani? Utumishi wa kutumika katika hofu haupo. Sasa sisi ambao tumeokoka hatuna hali ya kuzungumza kwamba mimi kama kiongozi nataka niwaandae watoto wangu, nataka niwaandae kabila langu, nataka niwaandae watu wa aina fulani, hao ndio waweze kufanyaje? Kutumika. Ule ni uongozi ambao ndani yake hauna utumishi. Lakini kama tutatumika, ni kwamba tutakuwa na roho ya Kristo ya unyenyekevu katika maisha yetu. Haleluya. Na kila mmoja tutamwona ndugu. Ndio maana Biblia inasema kwamba fanyeni mema haswa kwa hao waaminio. Yaani kuna upendeleo ya kutenda mema haswa kwa hao wafanyaje? Waaminio. Kwa hiyo na kwamba sisi wote hapa ni familia moja. Kila mtu ana uwezo wa kusimama na kuhudumu. Kama unaona utumishi wake, huyu mtu anapenda watu wengine waweze kuinuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kwa hiyo hiyo ni kitu cha muhimu sana. Kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo tukipata tu viongozi ndani ya kanisa, watajaza hizo nafasi zote. Lakini wakiwa hawana utumishi, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo ukiona kwenye idara yako hakuna kitu ambacho, yani umemaliza mwaka na hakuna kitu ambacho umekifanya, wewe ulikuwa kiongozi lakini hukuwa mtumishi anayetafuta ni nini tufanye, ni nini ni wapi tuelekee, ni kipi cha kufanya na ni kipi ambacho sio cha kufanya wakati huu. Lakini nani aliyekuondolea uongozi? Ulikaa kwenye uongozi kama kawaida, lakini nini iliyopungua? Ni kutumika kwako. Ule utumishi ndani una connect ya moyo wako na Roho wa Mungu. Huwezi kutulia kama hakuna kitu ambacho kimefanyika. Ukimwona mtu katika uongozi amekaa na ametulia, yani hajielewi, hajifahamu, hataki mtu mwingine aweze kuendelea, kwa sababu hataki hata kujiuzulu kwenye nafasi yake. Lakini ukiwa muungwana utasema kwamba nafasi hii naomba apewe mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu kwenye hiyo uongozi ambao ni utumishi, ambao nimezungumza kwamba ni kuhudumu au kutumika, lakini yake mtu mwenye moyo wa kutumika. Kiongozi ni mtu mwenye moyo wa kutumika, lakini kiongozi ni mtu mwenye moyo wa kuwategemeza wengine, kuwaamini watu wengine, kuwawezesha watu wengine, ili na wao wafanye mambo yaliyo makubwa zaidi katika utumishi wao. Haleluya. Ni mtu mwenye moyo wa kutumika, lakini yuko tayari kuwategemeza watu wengine na kuwawezesha watu wengine katika nafasi au katika huduma ambayo wameigundua ndani mwao kwamba huyu mtu ana huduma fulani. Haijalishi ni kubwa wala au haijalishi ni ndogo. Ndio maana hata hapa madhabahuni huwa tunawapa watu wa aina mbalimbali. Kuna watu ambao unaona kwamba huyu ana kiwango kizuri, huyu ana kiwango cha kati, huyu bado ana kiwango, lakini hatuachi kumpa nafasi kwa sababu lengo letu ni akue. Haleluya. Aongezeke zaidi, ajiamini kwamba na mimi ni mtumishi katika watu wengine. Kwa hiyo kiongozi ni muhimu, anatakiwa aelewe, anatakiwa afahamu, ajue ya kwamba jukumu langu kama kiongozi na hawa watu walio chini yangu, natakiwa nihakikishe kwamba vile walivyo navyo vinafanya kazi. Lakini ukiwa kiongozi bila utumishi, utawaua wengine na hawataendelea watu wengine. Lakini B ni mtu ambaye anayefuata, ni mtu ambaye anayefuatilia na kuona ya kwamba katika kundi kuna watu kadhaa ambao ni wanyenyekevu, na hawa anawapatia nafasi. Haleluya. Unyenyekevu ni mtu ambaye anaonyesha kwamba naweza kufanya jambo fulani, lakini haitafuti nafasi kwa nguvu. Mnanielewa eh? Kiongozi ni mtu tayari, kwa sababu tayari anatumika na unyenyekevu uko ndani mwake, yuko tayari kwa ajili ya kuwainua watu wengine. Huyu mtu ataona katika kundi ya kwamba kuna wanyenyekevu. Haleluya. Kuna watu ambao wana kitu ndani ya moyo, lakini ndani mwao bado hawa watu ni nini? Ni wanyenyekevu. Kwa hiyo atataka kuwainua hawa watu wanaonyenyekea. Nataka nikwambie, hata kama ukiwa kiongozi, ukitaka watu ambao wewe karibu nao ni wale ambao unaona kwamba wananyenyekea. Kwa hilo la muhimu katika kiongozi. Sasa anapotaka kuwainua watu hao ambao ni wanyenyekevu, wanyenyekevu maana yake kwamba ni kujishusha. Na kuna watu ambao wana uwezo wa kufanya mambo lakini wanajiinua kwamba naweza, wakati mwingine naweza kuliko mwenyekiti, naweza kuliko kiongozi wangu. Kwa hiyo ndani mwao au asili yao ni kiburi.
Kiongozi anapogundua kwamba ndani ya huyu mtu kuna hali fulani ya kiburi, ni kwamba mtu huyu hatainuka. Kwa hiyo kuna watu ambao wako kwenye kikundi, wako kwa vijana, wako kwa wamama, wako kwenye kwaya, wako kwenye bendi. Wengine wanakosa nafasi ya kufanya jambo lao kwa sababu ya kiburi ambacho kinainuka ndani mwao. Lakini wengine wanapata nafasi kwa sababu ya ile hali ya unyenyekevu, kwa sababu huyu kiongozi aliye juu yetu ni mnyenyekevu. Tunaelewa eh? Ni mnyenyekevu, ni mtu anayejishusha. Kwa hiyo lazima awe na jicho la kuwaona watu wengine kwamba hawa watu nao wanajishusha. Kiongozi mnyenyekevu. Tabia ya unyenyekevu sio kujiinua kabla wakati wake, ni kujishusha. Wengine wanasema mimi ni mdudu, wengine wanasema mimi ni nini, mpanzi tu, wengine wanasema mimi ni hivi, nasema mimi ni hivi, ni hivi, ni hivi. Si ndio eh? Hata kipindi fulani watu wakawa wanaomba maombi, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasimama mbele yako Bwana, mimi ni kama mnyama tu, nimesimama mbele ya watu wako hawa Bwana, mimi ni mdudu tu, sina kitu chochote Bwana, ninakutegemea wewe Bwana. Sasa Mungu huwa anasimamisha midudu. Kwa hiyo kuna maombi ambayo ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni moyoni, sio maneno. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kuja hapa ukaanza kuomba alafu nasema mimi ni mdudu tu, mimi ni panzi tu. Inabidi ukabidhi maiki kwa watu wanaojielewa kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, Bwana amenitia mafuta kwa ajili ya kuwahubiri unyenyekevu wa habari njema. Haleluya. Lakini ndani kuna unyenyekevu wa hali ya juu. Na unyenyekevu huo unamkaribisha Yesu asogee karibu kwa ajili ya kutumika pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri katika timu zetu, katika idara zetu, tukapata viongozi ambao hao viongozi wanaweza kuthubutu kuwapa kazi watu ambao wako chini yao, ambao wana uwezo wa kupewa. Si kila kiongozi ana uwezo wa kufanya jambo fulani, lakini Mungu anaweza akakupa uongozi kwa sababu kuna utumishi ambao uko ndani mwako. Lakini kuna wale unaowasimamia wanaweza wakawa kwenye eneo fulani wanafanya vizuri kuliko wewe. Wewe unatakiwa kuwatambua watu kama hao na uwapatie nafasi. Sema amen. Sema tena amen. Hilo ni jambo la muhimu kama kiongozi. Mungu amekupa nafasi ya uongozi, sio kwamba hawa hawafai kuwa viongozi, bado wanafaa kuwa viongozi na wanaweza kuwa viongozi kuliko wewe, lakini Mungu amekuinua kwa sasa wewe. Fikisha watu pale ambapo unatakiwa kufika, na ujue kesho utakuwa kiongozi na utakuwa kama wao. Sasa kwenye hicho kipindi ambacho wewe ulichonacho, unawajenga watu kwa kiasi gani ili wanapotoka na sio kwamba lakini namshukuru Mungu kwenye uongozi wa mtu fulani, kwa kweli nilijua huduma yangu. Kwenye uongozi wa mtu fulani nilijua kipawa changu. Kwenye uongozi wa mtu fulani nilijua kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwenye uongozi wa mtu fulani niliweza kuandaa ujumbe vizuri. Kwenye uongozi wa mtu fulani niliweza kuandaa ujumbe kisomi. Yeah? Si ukienda shule hiyo unafundishwa. Ukienda kule kusimama kwa watu nasema kwamba kitabu hichi kimeandikwa mwaka fulani, kimeandikwa mwaka fulani, kila siku utasema. Huwezi kusema. Wewe sio unyenyekevu, huyu ni usomi tu. Hivyo vitu hivyo unaviachia pale ambapo unaona kwamba kuna watu wanajiona kuwa wasomi hapa. Ngoja leo niwapatie cha kwao. Kwa hiyo unawaandalia, unawapiga hivi kitabu hichi, kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu hiki, kitabu. Wanaangalia hivi, alafu unawapatia na mfano mmoja hivi ambao, alafu ukirudi unahubiri neno la Mungu, ushawanyoosha. Kiburi chao kishanyooka. Kwamba hapa anahubiriwa na nani? Na kiongozi ambao mwenye uelewa mzuri, mwenye uadilifu mzuri. Haleluya. Haya ndio mambo ambayo tunafundishwa chuoni, lakini hatufanyi kwa kila mtu. Hapa tunafanya na tunafundishana kwa ajili ya kuhubiriana habari njema za ufalme wa Mungu, na vitabu tunavyo, na vitabu vingine nilishawapatia vya kuhubiri kitaalamu, lakini tunahubiri tu kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini si kiongozi huyu ambaye ni mtumishi hapendi kujikweza, si mpenda fedha, si mpenda utajiri, lakini sio mtu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuwashusha watu wengine kuwaona kwamba hawafai.
Kiongozi anatakiwa kuangalia wote wanafaa. Haleluya. Hata kama kuna mmoja mwenye nundu usoni, huyo huyo Bwana amenipa, ninaenda naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe mrefu, awe mfupi, awe mnene, awe mweusi, awe ana pengo, hana pengo, meno yake meupe sana, yana rangi, meno yake yako vipi, hao wote Bwana amekupa, unatakiwa kuwaheshimu. Na kiongozi ambaye ni mnyenyekevu hawacheki watu kwa sababu ya umbo lao au kwa sababu ya hali yao walionayo, lakini wote hawa wanamshukuru Mungu kwa ajili ya uumbaji wake, na yuko tayari kufanya kazi na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini D, hapendi umaarufu. Kiongozi ambaye ni mtumishi, kiongozi ambaye ni kiongozi, huyu anapenda umaarufu, alafu kazi hamna. Lakini kiongozi ambaye ndani mwake kuna utumishi, mtu huyu huwa ni mnyenyekevu na hapendi kujikweza na hapendi majivuno. Kisimama hapa sema mimi kama mzee wa kanisa, sasa hivi sisimami kama mzee wa kanisa, sasa hivi nasimama kama katibu. Sasa hivi sisimami kama katibu, sasa hivi nasimama kama mwenyekiti wa mama. Ya nini hayo? Nani asiyekujua? Nani asiyejua kwamba wewe ni mzee wa kanisa na ni katibu? Nani asiyekujua kwamba wewe ni mzee wa kanisa na ni mwenyekiti wa idara? Nani asiyekujua? Wa kanisa, mbona hajitangazi? Umeona eh? Baadaye huyo mtu ataheshimika kwa sababu sio mtu wa kujikweza na kujitaja kwamba yeye ni nani. Uongozi ni unyenyekevu. Lakini uongozi, mafuta ya uongozi ili ung'are kwenye uongozi ni utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni namba moja ya uongozi. Uongozi maana yake ni utumishi au kutumika. Tunakuja namba mbili, uongozi ni uchungaji. Nikizungumza hivi, uongozi ni uchungaji. Uchungaji maana yake ni kuchunga au kulea. Haleluya. Uchungaji ni kuwa karibu na wale ambao nao wachunga. Haleluya. Uchungaji ni kuangalia mtu asiumie. Uchungaji ni kumuonya mtu kwa upendo. Haleluya. Mchungaji anatamani kondoo wake waongezeke. Na kondoo anayekuja haijalishi ana alama gani, yeye anataka kundi lake lifanyeje? Liongezeke. Kwa sababu analea, atajua udhaifu wa yule kondoo na atajua ni namna gani ya kuweza kumhendo ili afanane na kondoo wengine. Kwa hiyo kiongozi si tu mtumishi. Ukiwa kiongozi wa wamama, wa vijana, wa wababa, wa nini, wewe unasimama katika wale walio chini yako au katika lile kundi lako, bado kuna ile roho ya kichungaji ambayo inayokusababisha hilo kundi ukae nalo vizuri. Hilo kundi lazima ulipe mazoezi. Kama unataka likue kiroho, lazima ulizoeze kwamba kuna siku za kufunga na kuomba kwa wiki, labda mara moja au mara mbili. Kuna wakati mwingine utasema kwamba nataka kuitisha mkesha wa wababa, wa vijana au wa wamama katika kanisa, na mnakutana mnaomba. Unawaweka lile kundi lako kuwa la kiroho, lisiwe la kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye uongozi wako tamani sana watu wamjue nani? Mungu. Tamani sana kuwasogeza watu karibu na nani? Na Mungu, sio kuwapeleka mbali na Mungu. Ndio huyo kiongozi ana roho ya utumishi ndani yake na anatenda katika hali ya utumishi, lakini pia kwa sehemu nyingine ana roho ya uchungaji. Ndio maana kiongozi watu wakipungua kwenye kundi lake anaumia. Nikisema hivi, hata mimi kanisa likipungua naumia, si ndio eh? Kijana akiona vijana wamepungua kwenye huduma yake lazima aumie, lazima atafakari kwa nini wamepungua. Kwaya ikipungua lazima kiongozi aumie. Bendi ikipungua lazima kiongozi aumie. Sifa na kuabudu ikipungua lazima kiongozi afanyeje? Aumie.
Kiongozi anayehitaji watu wachache kwenye huduma yake, huyo ni mtawala na si kiongozi wa utumishi na roho ya uchungaji wa hana. Yaani haraka haraka wewe njoo, leta hicho cheo, apewe mtu mwingine ambaye anayo roho ya uchungaji na utumishi ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo kila idara kiongozi akiwa na sifa hiyo ya kwanza, akawa na sifa hii ya pili ya uchungaji, ni kwamba kila huduma inaweza ikawa na mikakati kwa ajili ya kufanya uinjilisti. Kwamba siku fulani tunakutana hapa vijana, tumetenga lisali 1.5 au masaa mawili, tunaenda nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kushuhudia, au tunaenda eneo fulani kwa ajili ya kushuhudia. Unaelewa kwamba huyu ni kiongozi mwenye moyo wa Mungu. Kiongozi hazungumzi tu yale ya kwake yafanikiwe, anazungumza na yale mambo ambayo hana faida nayo ya kiungu, ili kuwasababisha watu wafanye mambo ya kiungu, wamtukuze Mungu aliyemuita na aliyewaita akampa neema ya kuwasimamia hawa wengine. Lazima watu wawe karibu na nani? Na Mungu zaidi. Na hiyo utakuta kwamba kuna kiongozi hajawahi kuita, hajawahi kukaa hata siku mbili kwenye maombi, hajawahi hata kukaa kuita kusema kwamba jamani, kila siku yetu fulani. Mfano idara zetu za kanisa, kila idara ina siku yake. Lakini huwezi kuona kuna idara ya siku, kuna mtu ambaye mwenye siku yake. Lakini viongozi wapo. Wala hawalii, wala hawaji hata hawa wanne kanisani wakasema kwamba tumewaagiza watu lakini wameshindwa kuja, lakini sisi tupo. Mpaka Mungu aangalie hivyo awaonee huruma, alafu aanze kuwachomoa watu kule awalete. Kiongozi anaanza kwenye hali ngumu na kisha anaweza kuwa na watu wengi zaidi na huduma yake kukua na kuongezeka. Tunataka wewe kiongozi wa vijana, unapokea uongozi, vijana labda wako 50, lakini tunataka siku unasema kwamba jamani, miaka miwili imeshaisha, unatuletea vijana wangapi katika kanisa? Kama vijana walikuwa 50, tuletee 100, tuletee 80, tuletee 120. Haleluya. Huyu ni kiongozi ambaye alikuwa na hizi sifa ngapi? Mbili. Na watu wana furaha, akiita watu wanasimama, wanasema tunakusikiliza kiongozi wetu. Kwa sababu gani? Ana utumishi na ana nini? Ana uchungaji ndani wa kulea. Hawaangalii watu wewe. Wewe unasemaje? Nini na nini? Ah, umeshasikika. Haya, nyamaza. Wewe unasema naona unataka nini? Hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, nyamaza. Kiongozi sio wa kunyamazisha watu. Kiongozi awasikilize watu. Haleluya. Haleluya. Maana unapowasikiliza watu wanapozungumza, wanaposema, ndipo na wewe unapata wazo katika Roho Mtakatifu. Unaweza huduma yako ikapona kupitia mawazo ya wale unaowaongoza. Huwa natumiaga sana ile mikesha yetu ya usiku. Wakati mwingine huwa anasema kwamba ni vitu gani katika kanisa mnaona kwamba haviendi vizuri, na tufanye nini ili tuweze kwenda nini? Kwenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo napata mawazo hapa, napata mawazo pale. Yale ya kuombea tunayaombea, yale ambayo yanahitaji vitendo tunafanyaje? Tunafanya. Kwa nini? Hivi kwa nini watu huko nje wanasemaje? Sasa wengine wanalalamika. Wanalalamika nini? Kuna hiki. Wanalalamika nini? Kuna hiki. Wakati wa chakula imekuwaje? Kuna chakula wakati mwingine kinapikwa chakula kizuri, wakati mwingine chakula kinakuwa kibaya, wakati mwingine kinakuwa chakula hivi na hivi. Unaona, aha, wanalalamika hivyo. Sasa tufanyeje? Haya ni mambo ya kujadiliana kama viongozi. Huwezi kukaa ukapata mambo ya vichochoroni kama huko karibu na wale unaowaongoza. Si kama viongozi mnanielewa eh? Lazima uwe na karibu na wale ambao unaowaongoza, uwasikilize maoni yao. Sasa ukiwazima watu wasiseme, kumbe Roho Mtakatifu katikati ya wale watu kuna ufunuo mkubwa anataka akupe wewe ili huduma yako ipenye na iweze kufanikiwa kwa kasi kikubwa. Lakini kwa sababu unawanyamazisha watu kwa ukali, hupati maoni yao. Sasa tunataka miaka hii ambayo tunaoenda mbele, kiongozi aelewe ya kwamba anaongoza watu wenye akili kama yeye, hata wakati mwingine wanamzidi akili. Yaani jitambue kwamba mimi ni kiongozi. Hapa nilipo hapa mimi ni mchungaji, lakini kuna watu wengine wana utaalamu kuliko mimi. Si ndio eh? Kuna watu wengine wana akili kuliko nani? Kuliko mimi. Kwa hiyo nikisema kwamba mimi kila kitu kila kitu kila kitu, haiwezekani. Nitakosa, nashika wapi, naenda wapi? Kwa hiyo tunasaidizana kama watumishi wa Mungu. Haleluya. Naomba sana watu waseme.
kwenye timu yako ambayo unayoiongoza kuliko watu wanyamaze kimya. Ila ukali wa kiongozi unasababisha muumini anyamaze kimya. Kwa sababu kwamba nalinda kaka amani kwa kangu, nimeabudu kaka amani kangu hapa, nikiuliza swali hapa nitachafuliwa, wiki nzima nitakuwa sina amani. Kwa hiyo hata ukisema kwamba nani mwenye neno, wamekaa kimya, kwa sababu mtu anaogopa kuchafuliwa nini? Amani yake, kwa sababu tayari umeshaanza na utawala. Sasa miaka miwili hii acha utawala, kuwa kiongozi mtumishi na mtu ambaye anayetamani huduma yako ikue, iongezeke, lakini pia watu waongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo uongozi katika nafasi ya uchungaji, wewe unakuwa ni mwangalizi. Kazi yako unawatia moyo, lakini unawapa nafasi wanafanya. Uko kwenye kwaya, lakini kwenye kwaya unajua kwamba hapa kuna walimu wako hapa. Kwa nini uende uchukue walimu wengine nje wakati hapa kanisani wapo? Umeona? Alafu hata akatabia kako hapa. Yaani tuna walimu wanaenda kunufaisha kwaya nyingine nje, ambao hawa walimu wangeweza kunufaisha wapi? Ndani, na huku nje wangeenda kama kazi. Leo utakuta kwamba tuna vipawa viko ndani ya kwaya, kuna vipawa viko ndani ya bendi, lakini wanapotaka kwa ajili ya kuwa na nyimbo wanaenda Geita, wanaenda Mbeya, wanaenda Tunguu, sijui wanaenda wapi. Je, kwenye timu yako hakuna walimu? Tumia zile talanta ambazo zipo hapo hapo, ziinue, alafu elewana nao. Wao wakisema sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini hapa tutumike pamoja, alafu tutoe gharama kubwa kutoa mtu nje kumleta hapo, alafu hawa wako hapa nao ni walimu? Sijui mnanielewa Kiswahili. Wengine hapo wanaweza mpaka step, lakini tunaenda kuchukua watu nje kwa ajili ya step. Je, tumethamini kwa kiasi gani wale ambao wako ndani ili wajisikie wako kwenye huduma? Kwenye eneo la huduma sio kucheza tu. Kwenye huduma ni pamoja na kile walicho nacho kikitoa kwa ajili ya wengine. Unajua mtu akifanya nyumbani kwake anapata ujuzi zaidi. Akienda nje huko huduma yake inakuwa na kuongezeka zaidi kuliko hapo ndani hathaminiwi. Akienda kule ndio anafanya mazoezi. Kwa hiyo akienda kule akifanya kwaya moja anarudi nyumbani, hawamtaki tena. Kwa sababu gani? Huduma yake imekanyagwa mahali anapotokea. Mahali ambapo anapotokea ile huduma ifunuliwe, afanye ili Roho Mtakatifu ampe vitu vingine, ili anapoenda kule waseme kwa kweli EAGT wana walimu wengi. Haleluya. Sasa tunataka kiongozi atakayechaguliwa awe ni mtumishi na awe mchungaji anayetambua vipawa ndani ya huduma yake. Na sio tu kutambua, awape nafasi hao walioko hapo ili huduma na kazi iweze kutendeka. Kwa hiyo kiongozi kama mchungaji ni mtu mwenye kujali na kuhusika na mahitaji ya wengine. Hiyo au tunasema A ya Kiswahili. Alafu B, A, mtu mwenye kujali na kuhusika na mahitaji ya wengine. B, mtu mwenye kuguswa na dhiki, shida na matatizo ya wengine. Hapa unaangalia ni mtu gani ambaye mwenye shida, ni mtu gani hatutafuti, lakini matatizo yatakuja yenyewe. Kuna mtu ambaye miongoni mwetu atakuwa katika hali mbaya, tuna msaada gani ya kutoa kwa ajili yake yeye? Na mtu huyu si mvivu. Unajua kuna mtu anaweza kaa kwenye timu lakini mvivu. Unampa kazi hataki kufanya kazi. Lakini mtu huyu yupo hajapata kazi, lakini anatamani kumtumikia nani? Mungu. Wewe kama kiongozi, sehemu yako ya kwanza unafanya nini? Wapendwa, tukisema kila kitu habari iletwe huku juu, Hatutaweza kutimiza kila kusudi la mtu mwingine. Kama serikali yenyewe imeshindwa kutimiza hitaji la kila mwananchi, je, hata kanisa nalo pia linaweza likashindwa kutimiza kila mtu? Kwa nini tunaweka uongozi mtu apate msaada wa kwanza huko? Haleluya. Ni mwanakwaya amepata shida huko. Kwa hiyo kiongozi unapoleta taarifa. Kwa hiyo hii miaka miwili tunaoenda, hatutaki mtu anayeleta taarifa kwenye baraza la wazee. Tunataka mtu anayeleta taarifa kwenye idara yake. Sisi tunaelewa eh? Yaani kama ni vijana, kuna kijana amepata shida, apeleke taarifa kwa Samuel. Tumeelewa? Natolea mfano kama sasa ndio mwenyekiti wa miaka hiyo. Tunatoa atakao alete taarifa yani kwa Samuel. Samuel ahakikishe yeye na wenzake pamoja na ile huduma yote imefanya nini kwa ajili ya huyu mtu. Na ikishindwa kufanya kila kitu kwa asilimia yote, ndiyo huyu anatoa kwenye baraza. Tunaelewa eh? Analeta hilo jambo kwenye nini? Kwenye baraza. Kwamba jamani, mwenzetu hivi na hivi na hivi na hivi. Ilikuwa hivi na hivi na hivi, ikawa hivyo. Sawa jamani? Kuna watu ambao wanapata shida, wakati mwingine wanakamatwa na polisi, wanawekwa ndani, wanakuja kutolewa. Kwa hiyo hata napigiwa simu naambiwa lakini fulani ameshaenda kufanyaje? Kumtoa. Tunataka hiyo kazi, huduma hiyo inafanyika kwa haraka kwa aina hiyo. Tukisema kila kitu tu si mchungaji, mchungaji, mchungaji. Naanza sasa nizungumze na washirika, naanza kuwakopa mimi washirika. Inakuja hivyo? Haiji. Na hii ni kwa sababu gani watu hawaji kwenye huduma? Ni kwa sababu kule kuna viongozi watawala. Lakini tungekuwa na viongozi watumishi, tukawa na viongozi wachungaji, hakuna idara ambayo ingekosa mfuko. Tunaelewa? Yaani kuna idara zinamaliza sasa, zishamaliza kazi, lakini hawana hata senti 5 ya kwao ambao wameweka kwamba hii hapa, hii hela hii tumeweka kwa ajili ya kitu fulani. Hata unakabidhi uongozi unasema kwamba bwana kuna shilingi 40,000 hii hapa. Hamna. Ukienda kugusa kwenye idara zenye angalau zenye kitu chochote, unaenda kwenye kwaya, unaenda labda kwenye bendi. Kwa sababu ya michango na faini zao, unajua kwamba wamekusanya kitu. Ukienda kule unaambia kwamba una hela ipo hapa, lakini sasa hey, inakuwaje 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 inakuwaje. Umeona hapo eh? Lakini idara nyingine zote hamna hela. Kwa sababu hawakutani kwa wiki na kutoa sadaka. Kwa mfumo wa kanisa la EAGT lazima mkutane. Mkutane, muombe, hata kama ni saa nzima, hata kama nusu saa, lakini hiyo ibada hiyo mtoe sadaka. Sadaka ndio vyanzo vyenyu vya nini? Vya fedha. Mawazo sasa ndio yanakuja kwamba tufanye nini ili tutunishe mfuko wetu wa wamama, wa wababa, wa vijana. Kwa hiyo idara nyingi hapa zimeshindwa na watoto, kwa sababu watoto wanapokutana wanatoa sadaka. Kwa hiyo watoto hata sasa hivi ukiwainua watoto wana cha kusema. Lakini idara nyingine ukiziinua hapa hazina cha kusema. Waseme nini? Jamani, tunaelewana kidogo lakini. Kwa hiyo tunasaidiana katika hali hiyo. Mtu mwenye ni kiongozi ambaye mwenye huduma ya kiuchungaji ni mtu mwenye kujiainisha na matatizo ya wengine na kuwahurumia. Alafu hii ni mtu mwenye ujasiri wa kujitoa kwa ajili ya wengine. Alafu mwisho, mtu aliye tayari kuacha mambo yake ili kuwahudumia watu wengine. Hii nizungumze kuacha mambo yake. Unapochaguliwa kuwa kiongozi anayejitambua, yani kama ukiwa unajitambua, kwanza unajiongezea muda. Ulikuwa unatoka kanisani saa 6 au saa 7, lazima uweke masaa mawili mbele kwamba nimeshakuwa kiongozi na muda wangu wa kutoka kanisani kwa sasa na upigia ni saa 9:30 saa 10. Maana yake baada ya kutoka ibadani kuna watu watakuwa na shida mbalimbali, kuna vikao, labda kuna mazungumzo, labda kuna hiki hakijakaa sawa kinatakiwa kifanyeje, kitengenezwe. Kwa hiyo kwa nafasi yangu mimi ambao Mungu amenichagua, kila Jumapili ule muda ambao nilikuwa natoka naongeza masaa mawili juu zaidi.
Kwa sababu mfano wewe uko kwenye ngazi ya mzee wa kanisa, alafu mzee wa kanisa ibada inaisha tu pap unaondoka. Sasa uongozi wako uko wapi kama mtumishi anayetumika? Kwa sababu kutumika ni muda. Yaani umetoa muda gani kwako? Maana mshirika ibada ikiisha papo anaondoka. Biblia inasema kwamba heri asiye na cheo, si ndio eh? Mshirika anaondoka, wewe kiongozi unaondoka. Haya, hawa ambao wamebakia wanahudumiwa na nani? Kwa hiyo unapochaguliwa kuwa kiongozi kwenye ngazi yoyote, mimi ni mwenyekiti wa vijana, mimi ni kuna vikao. Kuna vikao labda kanisa wanataka kukaa na uongozi wa idara wote, lakini kuna wakati ambapo unatakiwa kukaa na wale wanne, lakini kuna wakati ambapo unatakiwa kukaa na wale wote. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi na unapochaguliwa kuwa kiongozi, muda wako wa ibada Jumapili unatakiwa uache huru. Sema amen. Sema amen. Yaani ili ufanye kazi kwa ufasaha. Kiongozi sio mtu wa kila siku anatoa udhuru. Kuna pepo la udhuru. Yaani kila siku wewe una shida, kila siku wewe unawahi, kila siku wewe unaenda. Jamani, hivi unajielewa ni kiongozi? Na kiongozi aliye mkimya anakuambia haya wewe nenda. Kesho naenda haya wewe nenda. Kesho we, haya wewe nenda. Usione kwamba umeruhusiwa, lakini sio kiongozi mzuri. Kwa sababu kila siku huwezi kuwa tu. Yaani wewe hujijui kwamba wewe ni kiongozi. Mbona tunakuwa tunasafiri, tunakaa siku tatu siku nne, nyumba inabaki na nani? Kama mzee Robert hapa anamwambia kwamba mifugo yako inabaki na nani? Yaani ibada iishi unafuata mifugo. Lakini kuna wakati ambapo hupo, uko Singida, uko Mwanza, uko sehemu gani? Kipindi hicho ambapo unaposafiri inabaki na nani? Kwa nini ile Jumapili baada ya kutoka ibadani usikae? Kwa nini huo utaratibu ambao unaoutumia kwa ajili ya kuwaweka watu wengine wa kuangalizie, kwa nini usiweke kwenye siku kama mhudumu wa Injili katika huduma? Nimetoa mfano tu. Sio kwamba anahusika sana, lakini nimetoa mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewa ili somo la uongozi vizuri na ukaa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na ni jambo ambalo la msingi kiongozi kujielewa kwamba yeye ni nani. Kiongozi anashindwaje kuwa kwenye ibada? Yaani kiongozi leo yuko huku, kesho yuko hapo, kesho yuko pale, kesho yuko pale, kesho unaenda kuabudu sehemu fulani. Hivi ni kiongozi kweli? Siku utakapokuwa mchungaji. Mbona mimi sio mtu wa kwenda kwenye makanisa, lakini mbona Mungu aliniona kaniita? Kuitwa, kupewa karama, kupewa huduma sio kwenda kwenye makanisa ya wengine. Nenda kwa ajili ya huduma kama Mungu amekupa nafasi. Haleluya. Lakini sio leo uko hapa, kesho mchungaji naenda huku, kesho naenda kwa fulani, kwa fulani. Watakusanifu na siku wakigundua hawatakupatia hiyo nafasi tena. Na kama wewe ni kiongozi mzee Mika mfano, Jumapili hii hujaja, alafu hamna taarifa. Jumapili nyingine hujaja, alafu hamna taarifa. Unajielewa? Kiongozi mwadilifu ni kiongozi ambaye anakuwa na wakati mzuri, anapokuwa na dharura anatoa taarifa. Yaani hata huko nje watu wa duniani wako hivyo. Hakuna mbunge, nawaambie, hakuna mbunge, hakuna waziri, hakuna makamu anayetoka nje ya nchi au atoke kwenye mkoa fulani ambayo bosi wake anajua kwamba huyu mtu yuko Dodoma, aondoke aende Kaliua au Tabora huko, si ndio eh? Bila rais kujua kwamba huyu mtu yuko wapi. Lazima amwage nani? Bosi wake. Kama ni diwani atamwaga anayemfuata. Kama ni waziri atamwaga anayemfuata, si ndio? Lakini eti waziri mkuu yupo Dar es Salaam, dakika hiyo anaonekana yuko Zanzibar. Rais lazima ajiulize, huyu jamaa ana ajenda gani? Yuko na mimi au kawa mrembo wa kushoto? Sasa kama watu wa mataifa wana hekima hiyo na uvumbuzi huo kwamba siwezi kuondoka bila kumwaga kiongozi wangu, kwa nini sisi tunaenda kwenye makanisa mengine hatuwagi? Na kwa nini iwe kila mara? Sio kwamba hatuoni, huwa tunaona. Ila wakati mwingine unamwangalia mtu hivi unamuonea huruma. Unaweza ukawa mshupavu, lakini kiongozi mwenye upeo akakuona kwamba kuna shida iko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu. Kwa hiyo kama kiongozi katika nafasi ya uchungaji ni mtu aliye tayari kuacha mambo yake ili kuwahudumia watu wengine. Yohana 10 mstari wa 11 hadi wa 16. Yohana 10:11 mpaka 16. Nani yule aliyenisomea muda ule? Yohana 10:11 mpaka 16. Alafu kwa kuandika mwingine andike Petro wa kwanza 5:1 hadi 5. Petro wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Lakini tutasoma tu huo mmoja tu wa Yohana 10:11 mpaka 16. Soma.
Yohana 10:11 mpaka 16 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. 12. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo akakimbilia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. 13. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. 14. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. 15. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. 16. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji.
Moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiyatafakari hayo ni kwamba utajua ya kwamba mimi sitakiwi kutangatanga, si ndio eh? Katika tafsiri hiyo tumeelewa hapo. Yesu alikuwa anamaanisha kukaa na kutulia, Mungu aseme na wewe. Hivi unaonaje kule barabarani? Unajua kuna wahubiri wale wa barabarani, mnawajuaga? Anahubiri Yesu ni Bwana. Biblia inasema anaondoka, anatoka hapa mpaka kule. Anahubiri, alafu anarudi tena. Unaona eh? Ukimwamini Yesu utaokoka. Utaondokana na hali yoyote ya mapepo na majini. Alafu anaondoka anaenda. Yaani huyu amesikia maneno machache, kaenda mpaka pale, sauti imeyeyoma, anaenda kule. Anatoka kule tena anazunguka, anakuja tena mpaka wapi? Mpaka huku. Sasa wewe unawahubiria kina nani? Lenga watu. Hata unapoenda kuhubiri kwenye mikutano au kwenye roundabout zile za watu, lenga watu. Hatua zako zisiwe za kusababisha huyu ambaye amesikia Bwana Yesu asifiwe, mimi amejua habari ya jina langu, naenda nikirudi huku nasema anaokoa, ni yeye yule. Huyu amejua jina, amejua ni yeye yule, lakini hajua anamtaja nani.
Upande hapa katikati ndio amejua Yesu ndio anayetajwa. Upande mwingine huyu mwingine anaanza anamzungumzia nani? Umeelewa eh? Ni sawa sawa na mtu ambaye anayetangatanga. Kuna formula ambayo Mungu anaipanga ya huduma na jumbe katika kanisa lake. Na hizo Mungu anataka ukue na uongezeke. Sasa wewe hebu fikiria, leo uko hapa, kesho uko hapa, umepokea nini? Kesho kutwa tena umeenda tena kule. Haya, unapokea kitu gani tena? Unarudi tena mpaka wapi? Mpaka hapa. Wenzako wana majuma mangapi? Matatu, wameshakuacha mbali kutokana na mfumo ambao Mungu ameupanga kwenye kanisa. Utakuwa tayari uko kwenye hali gani? Mnanielewa lakini eh? Kwa hiyo maana yake kiongozi kama kiongozi, unapokuwa unachaguliwa, sio mtu wa kutangatanga. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tatu, inasema uongozi ni uwakili, ni uaminifu, ni uwajibikaji katika utumishi, kutoa hesabu ya wengine. Ukisoma maandiko inasema kwamba kila mtu atatoa nini? Hesabu. Lakini wakati mwingine tunaona kwamba mchungaji ndio atatoa nini? Hesabu. Lakini kila mtu chini ya jua atatoa nini? Hesabu. Kuna wengine watatoa hesabu kama mwizi msalabani. Mwizi msalabani atatoa hesabu ya mwili wake. Tumeelewa eh? Kama pale alipokaribishwa na Yesu kuna mawazo mengine tena alifanyaje? Yalitangatanga. Yule hatatoa hesabu ya mshirika kwa sababu hakuishi duniani hapo. Alimpokea Yesu akiwa juu ya msalaba na alikata roho akiwa juu ya nini? Ya msalaba. Si alivutwa na miguu kabisa. Mnanielewa lakini vizuri. Lakini wewe utatoa hesabu kwa sababu umemwamini Yesu na umekutana na wengine. Ndio maana maandiko yanasema kila mtu atatoa nini? Hesabu. Kwa hiyo ile ole ya Agano la Kale ipo na ya Agano Jipya. Lakini ile inazungumzia habari ya makuhani wenye makundi. Lakini hao wenye makundi nao kila mmoja mmoja katika makundi hayo watatoa nini? Watatoa hesabu. Kila mtu atatoa, kwa sababu kila kazi ya mtu itapimwa. Basi haiwezi kupimwa kama huwezi pia kutoa nini? Hesabu. Lazima utoe hesabu ya maisha yako. Lazima utoe hesabu ya wale marafiki zako. Lazima utoe hesabu ya matendo yako. Ukitaka kujua ukate roho, ukikata roho ndio utajua kwamba kumbe lile jambo lile mchungaji alikuwa anasema. Kwa sababu ndio mama andiko anasema kwamba baba hata uchukua mzigo wa nani? Wa mwana, wala mwana hata uchukua mzigo wa nani? Wa baba yake. Kwa sababu kila mtu atabeba furushi lake nini? Mwenyewe. Mchungaji ndio ananawa mikono. Mhubiri wa injili ananawa nini? Mikono. Mwinjilisti aliyehubiri naye ananawa nini? Mikono. Ulisikia lakini hukuamua kuishi vile ambavyo Mungu anataka. Kwa hiyo siwezi, hukumu yako haiwezi kuwa kwangu kwa sababu nilipata kweli na ile kweli nilihubiri habari njema ya ufalme. Lakini kama kuna vitu vingine ambavyo mimi sikuvihubiri au kuna matendo yangu binafsi ambayo hayaendi sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na hayo pia yatasababisha mimi nitoe hesabu kwa kanisa, lakini mimi nisipate nafasi ya kuingia huko na nikaenda wapi? Nikaenda motoni. Kwa hiyo kila mtu atatoa hesabu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kuwa wakili wa kuwakilisha mwili wake, kuwakilisha nafsi yake, kuwakilisha roho yake, kuwakilisha matendo yake. Iwe usiku, iwe mchana, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe mahali popote pale, wewe utatoa. Kwa hiyo utatoa hesabu. Kwa hiyo fanya jinsi unavyofanya, uwe wakili mzuri atakayetoa hesabu iliyonyooka mbele za Yesu Kristo baada ya maisha haya. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine kuna watu ambao wanasimama wanakemea dhambi. Kuna watu wanasimama wanasema kwamba shika upendo. Kuna watu wanasimama wanasema kwamba muamini Bwana Yesu. Si ndio eh? Kuna watu wanasimama wanasema kwamba acha hiki, acha hiki. Si ndio eh? Kwa hiyo wahubiri wengi wanasimama. Tunasimama tunazungumza hivi, yule anasimama anazungumza hivi. Alafu wewe umeweka pamba masikioni. Unaenda unafanya ya kwako unayoweza kuyafanyaje? Kuyafanya. Yaani humdanganyi yule isipokuwa Mungu amemaliza kazi. Lakini atakutana na wewe korokoroni.
Tumeelewa? Ndio maana mimi katika utumishi na katika nilivyofundishwa chuoni, lakini katika wazo hilo nilitafuta sana pia mbele za Mungu nisifuatilie maisha ya watu. Umeelewa eh? Tukutana kanisani hivi, nimepata nafasi na kuja kukusalimia. Lakini sitakuja kwako kwa ajili ya kukuchunguza. Kwa hiyo mchungaji ambaye ameitwa hachunguzi watu. Tunakutana kanisani. Umeelewa eh? Maana mimi nikitaka kuchunguza nitaona mapungufu. Baadaye nitabadilisha mahubiri hapa, nitawahubiria mambo hayaeleweki, si ndio eh? Kwa hiyo hatuchunguzi kwa sababu ukitafuta taarifa utaipata. Inawezekana ikawa sahihi au isiwe sahihi. Kama sio sahihi, moyo wako utakuwa wapi? Utawaumiza watu wangapi kwa jambo ambalo sio nini? Sio sahihi. Ndio maana hatuchunguzi. Na mimi sihitaji mtu aniletee neno ambalo hana uhakika nalo, nyamaza. Lakini Mungu akilifunua litakuwa wazi. Ndio maana nasema kwamba sisi huko mitaani tunakaa ni mabalozi wa kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Haleluya. Serikali itushinde jamani. Serikali ina balozi. Balozi huyo anapewa nyumba 10 tu. Hata kama kuna moja ambaye yuko pale pale karibu na yeye inatolewa ile. Inaomba balozi wako atakuwa fulani. Kwa nini? Ili mabalozi waweze kumfikia kila mtu. Wewe watu tu nyumbani kwako unashindwa kuwafikia. Sasa wewe ni balozi kwenye mtaa wako. Ukimwona mtu anafanya uovu, anafanya dhambi, alafu hujamwambia, alafu unasema kwamba mchungaji atachukua nini? Hatia. Hiyo hatia inakuja kwako wewe ambaye ulikuwa hai, umeona kitu ambacho sio sawa, lakini ukanyamaza kimya. Unapokuwa na uhakika nacho, muendee huyo mtu. Na ukiacha kama huwezi kumwendea, kuna mtu fulani katika kanisa ambaye Mungu atamweka tu, ambao utakuwa na uhuru wa kumwendea na kumweleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi nataka niwaambie kitu. Mnajua duniani ni sehemu ndogo tu. Yaani tuna muda mchache sana, si ndio eh? Lakini wakati wote huwa tunaondoka. Kuna mchungaji wetu amefariki juzi hapa. Amelala mpaka asubuhi, asalimia mke wake, salimia na familia yake. Akachukua pesa akaenda sokoni. Hajarudi nyumbani tena. Ananunua vitu huku, anaenda tena huku, huku anasema kuhemea, si ndio eh? Ananunua vitu huku, anaenda kununua vitu huku, katokea sijui gari ikamgonga. Fika hospitalini akafanyaje? Akawa amefariki. Tumemzika juzi juzi wakati nasafiri hivi. Siku hiyo nikachagua safari, na safiri jioni na msiba huo huo nasafiri nao mpaka Dar es Salaam anaenda. Lakini alikuwa nyumbani ameamka salama, sio kwamba alikuwa anaumwa. Ameenda, mke wangu pumzika, ngoja niende leo sokoni. Akaenda sokoni na hakurudi tena wapi? Nyumbani. Maana yake hivi, maisha yako yako mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Mungu ndiye anayejua siku, wewe hujui siku. Uyatendayo sio dili. Haleluya. Kwa sababu hayo siku moja yatakufa. Je, wewe utaokoka? Ikiwa huna uwezo wa kufanya jambo lolote, utaokoka? Kwa hiyo hapa sio kwamba tunapayuka. Hapa tunahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Mungu akutengeneze. Suleiman aliruhusiwa kuoa wanawake 1000. Wanawake 700 na masuria 300. Akapewa almasi za kutosha, akapewa fedha ya kutosha. Na Mungu akasema kwa kinywa chake kwamba hakuna tajiri atakayetokea duniani. Hawa ambao tunaita akina Bill Gates hawajawahi kuwa na hela kama akina Suleiman. Maana jamaa alikuwa na dhahabu mpaka alikuwa anajenga hekalu kwa dhahabu. Sasa tunatumia matofali huku ya saruji na mchanga. Ye ngoma yote hili ni pesa. Yaani ukipiga hivi pap kananika moja tu hivi tayari wewe ni tajiri, ni bilionea. Yeye anajengea ukuta. Ndio akaambiwa hakuna mtu atakayetokea duniani. Lakini Suleiman akasema mwisho kwamba haya yote ni nini? Ni ubatili. Tunaweza tukamwacha Yesu kwa sababu ya fedha. Tunaweza tukamwacha Yesu kwa sababu ya wanawake.
Lakini nataka nikwambie Suleiman alipewa 1000. Wewe utawafikisha 1000? Zamani mwanadamu alikuwa inawezekana kwa sehemu nyingine akapewa kuishi miaka 1000. Miaka 1000. Ukiwa na miaka 1000 na ukapewa wanawake 1000, unalala nao siku ngapi kama kwa kila siku mara moja moja? Huyu mmoja tu. Yaani leo uko na Mwajuma, kesho uko na Asha, kesho, yaani ukishatoka kwa Mwajuma miaka mingine yote hiyo hutarudi kwa nani? Kwa Mwajuma, si ndio eh? Ukitoka unaenda kwa Neema, unaenda kwa Esther, unaenda kwa nani? Kwa Jeni, unaenda kwa na majina yenu jinsi mnavyoyajua, si ndio eh? Hayo yote hayo hurudi hata siku moja, lakini akasema yote ni nini? Ubatili. Kwa sababu mwanadamu hawezi akapewa kitu akashiba. Sasa ndugu zangu, dunia imekuwa ni fupi sana. Tumche Mungu. Tukiwa viongozi, tuwe viongozi kweli kweli, tuwafanye watu kuwa wa kiroho. Hebu ukichaguliwa kuwa kiongozi, hebu simama imara. Haleluya. Miaka iliyopita tuliwaruhusu vijana na mapepo yakawa yanatoka sana hapa kwa vijana. Wakaanza mikesha ya vijana, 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 baadaye wakaanza kuombeana, mapepo yakaanza kulipuka. Kanisa likawa na uwepo wa Mungu wa ajabu. Baadaye wakaanza kukumbatiana, wanaomba maombi ya kukumbatiana. Shetani kaingia katikati, hakuna kilichoendelea hapo. Ikabidi tena tuyazuie ile maombi. Umeona hapo sasa? Shida, tunataka viongozi ambao wenye hofu ya Mungu. Haleluya. Ambao wanaweza wakawaelekeza hawa na akawa mkali kwamba haya mambo haya hatutaki katika timu. Na akipatikana mtu ambaye anafanya tofauti, bora kumuondoa kwenye timu. Lakini hawa waliobakia wabaki salama. Na ndio maana hata ile juzi nikasema kwamba tusifanye udhaifu kwa sababu sisi ni vijana. Vijana ndio ambao wanatakiwa wafanye huduma kweli kweli. Maandiko yanasema kwamba muwe mbali na mapenzi, msiyawashe mapenzi kabla hajakuwa nini? Hayajawa tayari kabla ya wakati wake. Ndio maana hapa tunakataza kijana na binti marufuku kutembeleana. Ndio hiyo inaupishwa, sio kwamba eti ni sheria nini na nini na nini alafu wewe unaona kwamba huja nini. Tunataka ufunge ndoa takatifu. Haleluya. Kimchumbia mwanamke hujamuoa bado. Ndio tunasema lazima kulindana. Haleluya. Kaa wewe kwako, wewe kaa. Mtakutana siku, huyu ataenda saluni na wewe utaenda saluni, mtakutana kanisani, mnafunga ndoa, mkiondoka hapo mnaenda kulala wote. Si ndio eh? Kwa nini mkutane? Mnasababisha Mungu asiwe kwenye ndoa yenu, Mungu asiwe kwenye jambo lenu. Baadaye mnasema kwamba wachungaji kwa sababu wameoa, lakini tunatakiwa tuwe mawakili. Mtu mwenye kuwajibika na mwenye kutumia kwa uaminifu utumishi alionao, kutumia kwa uaminifu karama alizonazo, lakini pia kuwa dhamana na ni mtu ambaye wa madaraka. Madaraka ambaye anayo kwenye timu au kwenye kundi anayagawa kwa watu wengine. Haleluya. Sio kila kitu unafanya wewe. Tutakuwa na huduma za moto katika kanisa. Vijana watafanya kazi ya vijana katika kanisa. Karama za watu zitaonekana huko mpaka tutaletewa habari huku, jamani, mchungaji, kuna hiki nani? Fulani. Say, Mungu mwema Bwana, amempa karama nzuri sana. Umeona hapo eh? Karama zinatakiwa zionekane huko kwa vijana, zionekane huko kwa wamama, zionekane huko kwa wababa. Lakini hazionekani bila kujichimbia mahali. Lazima kujichimbia, kujizoeza mazoezi ya utakatifu. Juzi niliandika ujumbe hapa habari ya mazoezi. Nikaandika ujumbe nikasema kwamba ili mchezaji aweze kuwa mzuri Ni lazima kila mara inampasa aende wapi? Uwanjani. Na anapoenda uwanjani sio mechi, mazoezi. Akiwa na muda mwingi wa mazoezi uwanjani, siku moja ya mechi atafanya vizuri. Ni sawa sio sawa jamani? Kwa hiyo haijalishi kwamba huyu mtu ni mzoefu, anaweza kucheza, ni mchezaji mahiri kiasi gani, asipofanya mazoezi hawezi kufanya vizuri kwenye wakati wa ile mechi yenyewe. Kwa hiyo nikasema kwamba kama kawaida ilivyo mfano wa mtu kwenye mechi, ndivyo hivyo hivyo ilivyo mfano kwa mtu wa kiroho. Mtu wa kiroho asipojizoeza kusoma neno la Mungu, asipojizoeza kuomba, asipojizoeza kushiriki pamoja na wengine, kuwa na muda wa kwake yeye na Mungu, kufunga wakati mwingine na kuomba, ni kwamba mtu huyu hawezi kufaulu hata wakati wa shida. Ndio maana inatokea mitihani midogo midogo hata kwenye familia. Kwa nini tunashindwa kwa ajili ya kumuhusisha Mungu na Mungu akafanya? Ni kwa sababu hatuna muda. Tunasubiri matatizo yatokee, alafu ndio tufanyaje? Tuombe. Unaweza kuomba wakati wa matatizo. Unaweza ukaingia kwenye maombi ukawa unanungunika. Unaweza ukaingia kwenye maombi ukawa umeumizwa. Unaweza ukaingia kwenye maombi. Nani anakusikia ukiwa na uchungu huo? Mungu anakusikia na uchungu wako huo? Mungu hakusikii na uchungu. Kwa sababu uchungu umewekwa masaa 12. Jua lisichwa, uchungu wako haujafanyaje? Haujaondoka. Sasa wewe unapoendelea kukaa nao alafu unasema nafunga maombi ya siku 3, unajiombea wewe mwenyewe. Nini kinatokea? Omba kabla haijatokea tatizo. Mama wa familia, omba, mtafute Mungu kabla hajatokea nini? Tatizo. Baba wa familia, omba Mungu, iombee familia yako, ombea ndoa yako kabla hajatokea nini? Tatizo. Shida ni hali ya kutokuomba na kumtafuta Mungu ili kuwa na machozi ya akiba. Soma historia ya Daudi. Daudi alikuwa na machozi ya akiba. Maandiko yanasema kwamba alilia machozi na chupa yake Mungu alihakikisha kwamba ilijaa. Na hapa hata pale ambapo alikuwa hatakiwi kuwa mfalme, hatakiwi tena kuinuka tena, machozi yake ya maombi yalimsaidia. Chupa yako katika ulimwengu wa roho ya maombi iko kiasi gani? Ili wakati wa shida hayo machozi yafanye kazi. Kwa sababu wakati wa shida utakuwa huwezi kuomba. Una uchungu moyoni, umeumizwa wakati huo. Adui naye ndo anapiga hatua nyingi, anakufuata ili akumalize au aharibu hilo jambo, kwa sababu ameshapata mwanya wa kuingia kwenye familia. Machozi yako Mungu ndio yanakuwa kumbukumbu kwake, na yeye ndiye anayeshuka ili aweze kumzuia adui asiwe karibu na kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri wapendwa? Kwa hiyo ni muhimu kama Wakristo lazima kuwa na muda. Sio kwamba tu unaomba, unaomba, unaomba. Mtu anayeomba sio mjinga. Mtu anayeomba anamfahamu Mungu, kwa sababu wakati wa shida hata kabla hajamkaribia yashasambaratishwa mbali kwa mbali, kwa sababu ana akiba ya kutosha. Lazima tuwe na akiba. Unapomwona mtu amefanikiwa leo, amepata kitu fulani, unasema na mimi kama huyu amepata na mimi nitapata. Unajua gharama ya maombi? Unajua jinsi alivyoomba kwa ajili ya hiyo biashara? Alifunga mara ngapi? Alimlia Mungu mara ngapi? Na hata sasa hivi inapotokea hivi unasema na mimi kesho itatokea hivi. Mwaga hela zako, utakaa mwezi mmoja, miwili, mitatu, itasambaratika hiyo biashara, kwa sababu haikujengwa kwenye msingi wa yule uliyemuona. Fedha si unazo, fanya. Ndio maana anasema kwamba sisi tunatakiwa kuwakubali wengine kama sisi wenyewe tunavyojikubali, au zaidi ya sisi tunavyojikubali. Mthamini mwingine, Mkristo, mpende jirani yako kuliko nafsi yako. Unampenda jirani yako kuliko nafsi yako. Kwa sababu gani? Unapoona mafanikio yake utamshukuru nani? Mungu. Hutakuwa na ule wivu wa kusema kwamba kwani yeye amefanya hivi, kama amefanikiwa yeye ni nani na mimi ni nani? Hatumpimishi mtu, hujui gharama yake. Haleluya. Hujui gharama yake. Alienda kufunga, aliomba, alimwaga machozi ya kiasi gani akawepo kwenye hiyo nini nafasi.
Ndio maana kama umekuwa ni muombaji wa kuiombea kazi yako, wanaosimama kinyume na kazi yako hawafanikiwi kazi. Unaanza kuwaona kabla hawajaanza kuingia. Haleluya. Na hata inapotokea kwenye majaribu fulani, unaona Mungu anakushindia kwa sababu ulikuwa una wakati wa kuomba. Vijana wa kike mnaooa na nyinyi mnaoolewa, tunajua asilimia nyingi sasa hivi ya wanawake wanaolewa kwa sababu wanahisi kwamba hawatapata mume. Kwa hiyo wakati mwingine wanaolewa na watu wasiowapenda. Bwana mnaniangalia hivi. Nimesema kweli au? Wewe unasema kwamba mimi nimeshazeeka, nimekaa muda mrefu najitafutia mimi mwenyewe. Nikimkataa huyu, huyu mwingine anaweza asije. Kwa hiyo sio kwamba umempenda kwa sababu moyoni mwako unaona kwamba katika wanaume duniani huyu ndio ambaye mimi nimemchagua. Unaolewa ili kuondosha aibu. Lakini mtu aliyemwaga machozi yake akiomba, amani ya moyo haipo, au Bwana akimuonyesha dalili fulani, habari ya mtu huyo, anakuja anamwambia Mzee Jose, naomba hili jambo lisimame. Bora uchelewe lakini upate kitu hakika. Ninawaambia, mmeshakuwa watu wazoefu. Kuna wengine wako kwenye familia wanalia. Watu wanakuja kanisani wamevaa kama mimi hivi suti, lakini huko nyumbani wanalia. Wababa wanalia, na baadhi yao wamama nao wanafanyaje? Wanalia. Wanasema light ningejua. Yaani Ukristo ndio unaotubana. Kwamba da, nishaoa nifanyeje? Anasema mke mmoja mume mmoja. Sasa nifanyeje? Ndio lishakuwa langu hili. Ngoja niende nalo hivyo hivyo hivyo, Mungu ndio muamuzi. Lakini moyoni huku kuna kanani kanasema kwani kupendeza Mungu si atangulie tu huyu. Huna ujasiri wa kuomba kwenye kinywa, lakini moyoni kuna sauti inapita pia. Inapita pia. Inapita pia. Nilisikiliza clip moja ya Mgogo akasema kwamba yani ingekuwa ndio mimi ningesema kwamba hawa watu wanapotaka kuoana tuwawekee mikono tu. Tukishawekea mikono waende wakaishi miaka 3. Alafu akija sasa tumwambie kwamba sasa tunataka tufungishe nini? Ndoa. Alafu waulizwe, unampenda mwenzako wakati wa shida, wakati wa raha, wakati wa nini? Anasema angenyoosha tu mkono akasema kwamba kwa kweli kwa miaka 3 nashukuru ilikuwa kwa neema. Nilikuwa nasubiri tu hapa ili nirudi tu mimi mwenyewe na begi langu narudi zangu wapi? Nyumbani. Nimsubiri Bwana kabla sijafunga nini? Hiyo pingu. Hiyo ngoma nishaiona hiyo sio. Lakini kuna wengine ambao bado hamjafika, lakini dalili tayari mshaziona kwamba hii ngoma sio hii. Lakini nasema kwamba hapa hapa nang'ang'ania. Twende tu. Nitoe posa, toa posa. Twende tu. Nitoe mahari, natoa mahari. Twende tu. Hiyo haina shida, yote anaweza kufanyika. Toa mahari. Kuna jamaa mmoja huko alimpenda mwanamke fulani, lakini alikuwa hajampenda kwamba awe mke wake. Ila huyo binti alipokuja alikuwa anaringa, katoka mjini, kaiva vizuri kweli kweli. Sasa jamaa akasema sio shida, akaamua kujitosa, akaenda mpaka nyumbani kwao, akachukua na washikaji wake wawili, akatoa posa, akaambiwa mahari, akatoa nusu, akapeleka mahari. Si anapewa ruhusa sasa siku moja moja ongee na nani? Na binti, sio hawajaokoka. Alipompata yule binti akasema basi, ngoma ikaishia wapi? Hapo. Kwani pesa nini? Si naweza nikahonga mtu milioni 2, milioni 3 nikimpenda, sina hela, si naweza nikamhonga? Kwani kwenda kwao na nikaambiwa mahari milioni 2 alafu nikatoa hata 700,000 au milioni 1, Lakini lengo langu nataka nimpate, si kama tu nimemuhonga. Alafu baada hapo akasema kwamba mimi sitaki tena, kila kitu kiishie hapo. Akampata. Alivyompata akaachana naye.
Alafu unaondoka hapo kuja wapi? Na kwenye mikono unapokea karama. Mnaelewa eh? Karama za Roho Mtakatifu hizi unaweza ukazipokea kwa kuwekewa nini? Mikono. Sasa kama karama ya Roho Mtakatifu unaweza ukapokea kwa kuwekewa mikono, je, hii roho ambayo iko kwa huyu mtumishi? Msijizoeze na nyie kutoka toka hovyo kuombewa. Sawa eh? Ila ukisikia hali ya ndani ya kuombewa kwa mguso wako wa kipekee, njoo, hamna shida. Lakini mwambie Mungu, naenda niombewe, lakini nilinde, nifunike. Hichi sio kitaka ndio kitoke, lakini kitu kingine chochote kingine kisiingie ndani mwangu. Unaomba hivyo. Wewe mwenyewe unaomba hivyo. Lakini nataka mjizoeze kuomba kwa sababu nyinyi ni watumishi. Mafundisho mnayoyapata hapa ni ya kiutumishi. Haleluya. Jiombeeni kwa sababu mikono yenu imejaa mamlaka. Hata wewe mwenyewe binafsi tu unaweza kuweka mkono na kujiombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasikia hali hii sipendi, kwa jina la Yesu Kristo naingoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hasira ya Roho Mtakatifu inakuja hapo, ukiweka hivi kwisha. Mkiweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Hata wewe ukiwa mgonjwa, mkono wako huu haujauma, ukiweka hapa unafanyaje? Unapona. Lakini anayekuombea ni yule unayemjua kwamba huyu ni mtumishi wa kweli. Haleluya. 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 Wengine mnaacha wakezeni, kumbe ni maroho mlishayapokea. Maana akija mtu mnaotoka unaombewa, huduma ya kunena imeisha pale pale. Tangu siku ile sikunena tena kwa lugha. Tangu siku ile sikutabiri. Tangu siku ile nguvu ya maombi ilisha wapi? Pale pale. Yaani nilipowekewa tu mikono mpaka leo hata hamjajua kwamba mliishiwa wapi. Mnapokea receive, si ndio eh? Pokea. Pokea, amen. Pokea, amen. Pokea, amen. Penda neno la Mungu. Pokea ni vitu vya ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama hujakaa vizuri kupokea, hutapokea. Hata kama utaitika ameni na iwe hivyo na iwe hivyo na iwe hivyo, mpaka ujiandae, uweke mikakati binafsi, utapokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. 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 Ni mwisho hiyo mtu kwenye uongozi wa akili, mtu mwenye nidhamu, mtu ambaye ni mtii, mtu mwenye bidii katika kuzaa matunda. Ya mwisho hiyo. Sawa eh? Mtu huyu anatakiwa kuwa na bidii, mtu anatakiwa kuwa na nidhamu, lakini awe ni mtu wa kupenda kuongezeka. Kuzaa matunda ni kuongezeka kiutendaji, kuongezeka katika wale watu ambao Mungu amekupa, unaongezeka, unakuwa zaidi na zaidi. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, tamani vitu kama hivyo. Tunaenda kwenye uchaguzi ujao, tutaenda kwa ajili ya kuchagua wazee wa kanisa, tutachagua mashemasi, tutachagua na wengine. Ila kuna wengine, kuna namba mbili ambao tutachagua. Kuna katibu wa kanisa na mweka hazina. Hao watoto kwa sababu tumefungua akaunti juzi tu. Sawa jamani? Kwa hiyo hata hao tu tutawaweka tu, lakini ndio kama bado wanaendelea kwanza na hiyo kazi kwa hizo nafasi hizo mbili. Umeelewa eh? Hiyo nafasi ya katibu kama mtia saini na mweka hazina kama mtia saini. Lakini hizi nafasi zote nyingine hizi za idara zote katika kanisa tunachagua. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukiweka hivi mtu anaweza akapata huyu mpya. Yaani benki hata hatujafanya nini, tunaenda kubadilisha tena majina. Anasema watu wanakuaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kwenye hizo nafasi tunajua kwamba hatutazigombea kwenye eneo hilo, lakini kwenye nafasi zote nyingine anza kumwomba Mungu utumike. Lakini kasheshi ya kutumika ni kama hii ambayo uwe na muda wa kutosha unapokuwepo ibadani. Haleluya. Kiongozi uwe na nidhamu. Sio mtu wa kukaa na kupiga histori huko nje kama watoto wachanga. Kuna watu wanapiga picha huko nje ndio wakamata Jumapili.
Wakawa wanaangalia hivi, wanatembea hivi, ingia kanisani. Yaani natoka tu hivi pap, jamaa naye anapiga picha hivi shwa shwa. Yaani ibada inaendelea. Inaendelea huku. Kule mtu anapiga nini? Picha za kina Joti. Shwa shwa shwa. Sasa wewe utakuwa kiongozi mwaka gani? Hivi hata nyie kama mtachagua huyu mtu muniletee mimi nitakubali kwa kupiga mapicha nje kule wakati wa ibada inaendelea. Alafu wapendwa, hebu punguzeni kukaa nje wakati wa ibada. Yaani huko nje huko, alafu yaani watu wamekaa nje, sio kama wanasikiliza huko ndani. Yaani wamekaa nje, wana mambo yao, wana story. Kule ndio kule. Yaani ukitoka hapa yani unaangalia hivi unasema kwamba sijui wako kwenye mkutano wa kuchimba mtaro au wako kwenye eneo lipi, yani wanazungumza tu mambo hayaeleweki. Lakini tunataka ukichagua mtu, chagua mtu anayekaa kwenye ibada. Haleluya. Yaani akija akikaa, unajua huyu jamaa huyu amemaanisha kumtukuza nani? Mungu. Sawa jamani? Kwa hiyo tuombee hiyo wiki ya kesho mpaka Jumamosi tutamaliza. Jumapili tutakutana hapa, tutaendelea na yale mengine, alafu tutaanza kwenye grupu la kwanza ambao ni wazee wa kanisa. Haleluya. Tukishaanza wazee wa kanisa, alafu tutakuja kwenye mashemasi wa kanisa. Washemasi wa kanisa kikatiba huwa nateua mimi. Sawa jamani? Kwa hiyo naweza nikapita huko nikateua wewe, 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 wewe. Mkaja hapa nikawaombea. Alafu mnaungana na wale wazee wa nini? Wa kanisa. Wazee wa kanisa mimi nitateua tu, lakini mtawapitisha nyie kwa kura. Umeelewa eh? Za namna yake. Alafu baada ya hapo, kwa sababu muda hatuna, tunaweza tukawapa kazi hao watakaochaguliwa kwa ajili ya soma bwana, hao tunataka vijana wote mkusanyike mahali pamoja. Alafu mpige kura, msimamiwe. Wamama wote mkusanyike mahali pamoja. Alafu fulani na fulani na fulani anasimama pale, anawapatia maelekezo, anagawa karatasi, mnachagua viongozi. Sawa eh? Alafu nao wengine hivi pap na hivyo hivyo. Kikawaida tunatakiwa tuchague wote hapo kwa pamoja. Sawa?